Kawira Mwangaza, I think sio MCAs walikupigia kura peke yake, ni raia. Enda kwa ground, MCA ni wachache. Enda kwa ground, ongea na watu. Na tumeona serikali ya mama ni mzuri kushinda serikali ya mwanaume. For example, enda pale Homa Bay, Gladys Wanga anafanya kazi zaidi. Kwani mama aliwafanyia nini? Watu wa Meru bwana, fungeni macho, fungeni macho, fungekeni, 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 fungeni macho, fungekeni macho,
Kama Munya alitongoza huyo mama akamkataa tena. Ama Munya wafunguke macho.
mfunguke macho. Hapo nimetoka. Mada ingine, ati kuna uwezekano William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, ndoto ya mchana, iwezekani. Nani atamtoa? Kala aliibia Raila akiwa na Matiang'i, akiwa na Uhuru. Hadi sasa ati Gen Z imetoa Ruto. Ruto anapack vitu zake anaenda home. Ndoto, Mr. Speaker, inawezekana. Zoea Ruto hadi 2032. Majenzi, chukeni kura bwana, sisi sio wajinga bwana. Tumeenda maandamano 202, watu wameenda Kenya hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 207, hawakukuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2013, hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2017, hawakukuwa. 2022 tumeenda maandamano, hawakukuwa. Ruto akaingia, ati saa hii ndio wanajua maandamano. Mutafanya maandamano hadi Yesu arudi, lakini Ruto atafanya hadi 2032. Akitoka Mluya, Mkisii ama Mjaluo anaingia hapo tena. Sio mambo ya ukabila. Nakumbuka kitambo unapata Kikuyu anauza njugu 10 bob, one week akuna Probox. Kwa Kenya sisi ni wajinga. Na saa hii watu wa Mount Kenya mtafanya kazi na pesa inalala Homa Bay na irudi yenye imeenda, ikienda huko tunaenda block irudi. Mfanye kazi, pesa Homa Bay. Na tuko na stima pia, mafuta tuko nayo, tuko na pesa, tuko na mafuta na tuko na stima. So William Samoei Ruto, mimi kama almost 1 hour nataka uende mpaka 2032. Hata sisi tu revenge na hata sisi tunone, hatujainona. Unapona Kikuyu kuna 15 years, lakini ukiona venye amenona ni kama kuna 60 years. Pesa iko. Ati sahi ati Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, mdomo pere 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 pere. Ati Raila amenisaliti. Kumbafu nyinyi. Si nyinyi ndio mlisema Raila Amolo Odinga sijui amepanda mlima akateresa. Sasa hii sijui mmechukua Stephen Kalonzo Musyoka, mmeanza kumtembeza Mount Kenya. Kalonzo Musyoka nakuambia leo mchana, hiyo mlima ya Mount Kenya utakanyaga hadi Yesu arudi. Ati upigiwe kura ukuwe president ya Kenya, iwezekani. Ndoto ya mchana, ndoto iwezekani, iwezekani. So mimi najua 2032 Ruto ataenda, mwenye atakuwa hapo tutafanya Raila Amolo Odinga atafanya handshake na yeye, bado tutakuwa kwa serikali, pesa na stima. Sisi bora tu tuko, bora tu sisi tuko serikali, hatujali hii mada ya sijui mwenye amechukua nafasi ya Koome. Oh, I think mimi maoni yangu mimi kama Mos, oh, I think kila mtu anajua kitu Koome alikuwa anafanya na CS wote waliapishwa Mmoja tu peke yake, lakini hakuwa na bwana. Ndio maana huyo mama sio mama dem, ndio maana huyo dem hakuapishwa. Kiswahili hawa ni kwa sababu hakuwa na mwanaume. So sijui ni kesho, sijui ni kesho kwa nasikia huyu mwenye amechukua kwa nafasi ya Koome anaenda kuapishwa. So William Samoei Ruto, fanya kazi venye unataka, fanya kazi venye unataka. Tuliambiwa serikali ni hustler. Ruto already ashachukua hustler, anafanya nao kazi. Akachukua mama mboga, anafanya nao kazi. Mama mboga, Musalia Mudavadi yako Wetangula hapo, mtu wa pikipiki. So tuko kwa serikali. Zile kutengatenga kwa William Samoei Ruto saa hii tumekubali nayo. Akisema atafanya, tunasema already asafanya.
Omosh, ukimalizia.
Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, kama wewe ni Mjaluo enda kwa lake. Kama wewe ni Mkale enda Olympic. So niasikia so ati Kenya ndio ukimbie, ati kuna Mkamba, lakini Mkamba anakimbia
Na ameshinda gold.
ati ameshinda, Mkamba amekimbia akashinda.
Akashinda gold.
Niko na swali.
So Mkamba ukikimbia, Wakamba ni wengi. Wewe usapata Mjaluo anakimbia.
Jaluo anakimbia hata
Usapata Mjaluo anakimbia. Anaenda marathon anakimbia. So kama wanakimbia basi Wakale tunataka tutoe mabasi zote kwa barabara. Mwekwe. Mtu akitaka kwenda nyumbani kwa mgongo, mbio mpaka Kisumu. Si mnajua mbio. Sasa tutoe basi. Kama huyu Masai huyu anaenda nani? Kaka Samuel. Wakuna talent. Lakini hongo. Kenya lazima utoe hongo ndio uende mahali.
Omosh, unamaanisha serikali iliitisha Kasmuel home.
Bwana Kasmuel alisema vizuri, hakuna talent.
Serikali
Serikali yetu na venye Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, kila kitu itaenda nywe. Mafuta nilisema itarudi shilingi 8.
kuna swali hapa kwa MCA.
Unga itarudi shilingi 6.
MCA kuna swali.
Sitima, kuna swali. Omondi Wanao umeongea mambo yako tumekusikia about the money.
Sitima token nilipanda jana.
Could you give us three qualities of money?
Ajue kizungu.
Asante sana Mr.
So hiyo swali yako.
Speaker. Oh, pesa kubwa.
Could you give us three qualities of money?
Pesa kubwa Kenya, pesa kubwa Kenya inaanza na shilingi.
Wrong.
Pesa kubwa Kenya.
Wrong.
Mr.
Bwana Omosh, malizia.
Speaker, protect me.
Omosh, malizia, malizia, malizia. Hiyo swali sielewi imetoka wapi.
Bwana, kumbe watu hawajasoma kwa hii.
Omosh, malizia.
So, wewe kama unaona Ruto analeta pesa mingi, ikuchanganyike, kuchanganyikiwa, kuchanganyika, ama Kenya, enda Uganda. Ruto tengeneza pesa. Na sasa hii pesa itakuwa mingi. Serikali ya Ruto na Raila itakuwa mingi. Mimi najivunia nikuwa kwa serikali miaka 10. After miaka 10 tena mwenye ataingia handshake Raila fanya na yeye.
Time out.
Bado tuko kwa serikali.
Sawa, asante number 1.
Raila aende AU asindwe, tufanye handshake.
Na watu wa EU.
Bado
Pe, umemaliza tena
nikimalizia,
Omosh, umemaliza.
Ah.
oh, siwezi nimalize.
Bwana, umemaliza.
Ah.
Chukua mic, chukua mic.
Sio mchezo.
Au Omosh anakupea mic tena unamrudishia?
Kama maswali ya kizungu imekushinda.